وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحbihi ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ثم أما بعد.
Baada ya utangulizi wa kumhimidi Allah azza wa jalla pamoja na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika lililotukusanya ni jambo adhimu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo adhim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hajawahi kula hasara yoyote ambaye atatenga muda wake kwa ajili ya kuyasikiliza maneno ya Allah subhanahu au maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali kwa hakika wakati ulio bora ni ule ambao anautumia Muislamu fi ta'ati llah wa taqarrub ila Allah, katika kuyafanya yale ambayo yanamweka karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekutana hapa ikiwa sehemu katika malengo an na'khudha shay'an min mirathi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tupate kitu walau sehemu ndogo katika mirathi tuliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Fa inna al-anbiyaa lam yuwarrithu dinaran wala dirhama wa innama warathu al-ilma, kwani mitume wa Allah azza wa jalla hawajawacha mali ya dinar wala ya dirham, mali walioacha ili warithiwe ni elimu. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu siku moja aliingia katika soko la mji wa Madina, taban baada wafati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliingia sokoni, fanada bi'a'la sautihi qailan ya ahla as-suq wailakum, akaita kwa sauti ya juu alipoingia sokoni, akasema enyi wafanya biashara, ole wenu, kwa maana mmeangamia kama mtaendelea hivi. Qalu wama dhaka ya Aba Hirra, wakamwambia kulikoni ya Aba Huraira? Akasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, dhaka mirathu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqassamu wa antum hahuna, kilichopo jamani, kuna mirath aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mirathi hiyo hivi sasa inagawanywa, lakini cha ajabu nyinyi mko hapa mnaendelea na biashara zenu. Qalu aina, wakamuuliza Abu Huraira inagawanywa wapi? Qala fi masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wafanya biashara baada ya kuelekezwa wakatoka haraka sana wanakwenda kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, na wao wakachukua fungu katika mirath aliyoiacha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara baada ya muda mfupi wakarudi tena sokoni. Abu Huraira alibaki sokoni kwa ajili ya kulinda bidhaa zao. Wameenda msikitini, muda mfupi wamerudi. Abu Huraira akastaajabu, akauliza kulikoni, mbona mmerudi haraka haraka?
Wakamwambia, ya Aba Huraira, ataina almasjida falam najid fihi shay'an yuqassam, tumeenda mpaka msikitini hatujaona mali yoyote inayogawanywa. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu akawaambia, ama raaitum aqwaman yusallun wa aqwaman yatadhakaruna alhalala walharam wa aqwaman yaqrauna alquran. Mlipofika msikitini hamjaona kuna watu wanaswali, wengine wamekaa vikundi wanafundishana dini yao, wengine wamejitenga wanaisoma Qur'an. Hamjaona watu wa sampuli hiyo? Qalu amma dhaka faqad ra'ayna, hili unalotuambia hivi sasa tumeona hao wanaosoma Qur'ani, wanaofundishana, sijui wanaofanya hivi ibada mbalimbali tumewaona, lakini sisi kilichotupeleka ni mirathi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faqala lahum waihakum dhaka mirathu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hiyo ndio mirathi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hao mliowaona wanaisoma Qur'an, hao mliowaona wanakumbushana na kusomeshana ya halali na haram, hicho wanachokifanya ndiyo mirath tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah pekee tunamuomba aitakabal khairi hii na asitunyime ujira kwa muda huu mchache tulioutenga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe ni sababu ya mizani ya neema yetu siku ya Kiyama kupata uzito, kwani kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameficha upendo wake katika yale anayoyaridhia, kama ambavyo ameficha hasira zake katika yale anayoyachukia miongoni mwa maasiya. Mada iliyotangazwa ni vipi? Hapana, hii vipi sio ya kwangu, ya Baba Kirwasha, nimeangalia vibaya. Mada yangu inasema nafasi ya mwanamke katika kuujenga Uislamu. Inawezekana ni alama ya Kiyama, mtoa mada kasahau mada yake. Nafasi ya mwanamke katika kuujenga Uislamu. Hakika katika mila ambazo zimempa mwanamke nafasi yake kikamilifu ni pamoja na mila ya Nabiullahi Ibrahim, dini ya Uislamu. Kama kuna dini iliyowahi kumthamini mwanamke, basi number 1 ni dini Islam, ni dini ya Uislamu. Inawezekana maadui wa Uislamu wanaelezea tofauti na hivi. Maadui wa Uislamu wanaweka picha mbele ya watu kwamba Uislamu unamnyanyasa mwanamke, unamuonea mwanamke, unamnyima haki zake mwanamke, unamgubika na maguo mengi mwanamke asionekane uzuri wake na urembo wake. Na wengine wanaweza wakawaelewa wakaona kweli Uislamu unamnyanyasa mwanamke. Lakini hebu turudi kwenye historia kabla ya Uislamu kwa mukhtasari, alafu tuje ndani ya Uislamu, utaona tofauti ni kubwa kabisa. Mwanamke kuna zama aliwahi kuishi akawa kama vile ni bidhaa, anauzwa na kununuliwa, na mpaka anatumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanamke alikuwa anarithiwa anapofiwa na mumewe kama inavyorithiwa mali nyingine, shamba, nyumba, gari. Mwanamke naye alikuwa anaingia katika hiyo orodha. Yani ilikuwa mwanamume anapofariki, watu wanataka kuhesabu mali zake, wanasema hivi, ameacha mashamba mawili mfano, ameacha nyumba mbili, ameacha na wake wawili. Kwa hiyo wakati warithi wanagawa mali, katika wale ambao wanagaiwa ni pamoja na hao wanawake, kwamba huyu alikuwa na wake wawili, hawa wake wawili ni mali ya fulani kaka yake marehemu. Lakini angalia Uislamu ulivyokuja, mwanamke akatolewa kwenye shimo hilo akawekwa katika nafasi ya wale ambao wanatakiwa warithi, na kwa namna yote katika watu ambao hawakosi mirathi ni mwanamke. Akiwa na nafasi ya mama lazima arithi, akiwa na nafasi ya mke lazima arithi, akiwa na nafasi ya mtoto lazima arithi. Kuna watu wakati fulani huwa wanatoka kwenye mirathi, hawapati kitu, lakini mwanamke kwenye nafasi nyingi sana anabaki. Akiwa ni mama, mali iwe ndogo itakavyokuwa, aliyefariki ni mwanawe, naye lazima arithi. Akiwa ni mke, Tayib. Akiwa ni mke aliyefariki ni mumewe, naye pia lazima arithi. Akiwa ni mtoto aliyefariki ni baba yake, binti lazima pia arithi. Allah subhanahu wa ta'ala, nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruda. Wanaume wana mafungu ya kurithi na wanawake vile vile wana mafungu ya kurithi katika mali, sawaan mali iwe haba au iwe nyingi, ni mafungu yaliyofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia jinsi mwanamke alivyopandishwa katika Uislamu kutoka kuwa ni mali anarithiwa kwenda katika nafasi ya yeye kuwa ni mrithi. Lakini leo kuna wanawake bado hawajaridhika, kile alichopewa na sheria wanaona kuwa ni haba. Haki ya Mungu, kina mama mnawatesa sana watu wenu wanapofariki. Ukienda kwenye mahakama huko kesi za mirathi, waliosimama kidedea mara nyingi unakuta ni wanawake. Amepewa fungu lake alilokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Labda kwa mfano, mwanamke anapofiwa na mume, walikuwa na watoto, fungu la huyu mwanamke ni sumni ya mali. Mnaijua sumni? Kiarabu inaitwa thumun, Waswahili wanasema sumni. Sumni manake ni 1 ya 8, ni 1 ya 8. Hisabu ndogo. Mume amefariki, ameacha mali labda milioni 8. Haki yako hapa kama mke ni milioni hii, milioni 1 ndiyo sumni, milioni 1 ndiyo sumni, milioni ambayo kabla ya Uislamu ulikuwa huipati, bali na wewe unafanyiwa tathmini kwenye milioni 8 jumlisha mke labda gharama yake ni kama milioni 2. Kwa hiyo watu wanasema kafa mtu kaacha milioni 10, bimaana milioni 8 cash na mke mmoja mwenye thamani ya milioni 2. Sasa kuna wanawake hawaridhiki kwamba nimechuma naye, nimetafuta naye, leo napewa milioni 1 tu, haiwezekani. Anapeleka kesi mahakamani. Kwa nini Uislamu umenidhulumu? Wallahi Uislamu umekupa heshima yako. Nimeanzia huko ili tuje tuone kwamba katika hadhi aliyopewa mwanamke ana nafasi vile vile katika Uislamu kuujenga Uislamu, kuupeleka mbele Uislamu, ana nafasi kubwa. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alifikia kusema an-nisau shaqaiqu rijali, an-nisau shaqaiqu rijali, bimaana wanawake ni mapacha wa wanaume. Majukumu mingi waliopewa wanaume, wanawake pia wamepewa. Yani njoo mfano katika ibada, wanaume wanaswali swala 5 fil yawmi wal laila, swala za faradhi. Nyinyi mnaswali ngapi? Za kwenu ngapi? 5 hizo hizo eh? Au mnaswali 4? 5 hizo hizo. Inawezekana panatokea kipindi cha likizo mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi, lakini katika hali ya kawaida mwanamume anaswali 5 kwa siku, mwanamke anaswali akiwa kuhiji. Mwanamume akiwa na mali anatakiwa kutoa zakat almal, mwanamke akiwa nayo vile vile anatakiwa kutoa zakatul mal. Mwanamume ni wajib kufunga mwezi wa Ramadhan, mwanamke pia ni wajib kufunga mwezi wa Ramadhan. An-nisau shaqaiqu rijal. Kwa hiyo mambo mengi katika sheria wanawake na wanaume wanafanana, isipokuwa kwenye mambo machache mno. Ana nafasi kubwa ya kujenga Uislamu, mwanamke vile vile nafasi yake si chini ya nafasi ya mwanamume katika kujenga Uislamu. Tunayasema haya ili kina mama mjue nafasi zenu. Nafasi yenu si nafasi ya mkia kwamba siku zote mnakuwa mwisho. Hapana, wanawake nafasi yao ni kubwa na ni nafasi ya mbele. Tutakuja kuona kwenye baadhi ya mifano kuanzia wanawake walioishi zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waliitumia nafasi zao au walizitumia nafasi zao vilivyo. Kwa haraka haraka nitagusia sehemu tatu ambazo zinaashiria nafasi ya mwanamke katika kujenga Uislamu. Sehemu ya kwanza tutakayozungumzia almar'atu wattaallum, mwanamke na elimu. Sehemu ya pili, almar'atu wad-da'wa, mwanamke na kulingania. Sehemu ya tatu, almar'atu waljihad, mwanamke na jihad. Leo ukitaja kusoma inaonekana kama vile ni shughuli ya wanaume. Ukitaja kulingania katika njia ya Allah inaonekana kama vile ni shughuli ya wanaume. Ukitaja jihad ndiyo kabisa. Lakini je, uhalisia uko hivyo? Dhana mbovu hizi zimevunja na kuharibu baadhi ya familia. Leo mwanamke anaonekana yeye ni wa kusubiri kuolewa tu, hana nafasi ya kujifunza, hana nafasi ya kusoma. Kwa mawazo haya tunakwenda kutengeneza mama ambaye hana uwezo hata wa kuwalea watoto wake. Unakwenda kutengeneza mama ambaye hata akifuma barua mbaya ya mwanawe hawezi kuisoma. Mwanawe wa kike katumiwa kibarua cha ajabu ajabu na wanaume wanaotaka kumharibu, kwa bahati mbaya anashindwa kuisoma ile barua. Mama wa aina hii kweli ataweza kusimamia malezi ya watoto wake? Na ile hali tunajua al-ummu hiya al-madrasatu al-ula litarbiyati al-aulad, mama ndiyo chuo cha kwanza cha kulea watoto. Almar'atu wat-taallum, nafasi ya mwanamke katika kujifunza elimu ni nafasi kubwa, na kwa hakika mwanamke msomi faida yake katika jamii ni kubwa zaidi kuliko mwanamke ambaye si msomi. Alayhi wa alihi wasallam, niwape siri, wanaume katika hali ya kawaida wameruhusiwa kuoa zaidi ni wanawake wangapi? Wanne. Lakini Bwana Mtume alivuka hiyo idadi, si ndio? Alivuka hiyo idadi akafika 10, 11 huko. Wote walikuwa ni wake zake hao. Sasa wale maadui wa Uislamu wanaona mtume wenu huyu alikuwa na matamanio alafu mbinafsi. Nyinyi kawaruhusu mwisho 4, lakini yeye kavuka zaidi ya 4. Bwana Mtume hakuoa kwa matamanio, kulikuwa na malengo kadhaa. Wanachuoni wametaja malengo manne matano, mimi nitataja moja ambalo linahusiana na somo letu. Bwana Mtume hakuoa kwa matamanio kwa sababu wake zake wote aliowaoa, mwali alikuwa ni huyu mmoja, yani binti alikuwa ni mmoja, waliobaki wote watu wazima, na wengine walikuwa na watoto wao. Hivi mtu wa matamanio anaoa mwanamke ambaye ameshazeeka huwa na watoto wa kulea? Atatafuta vibinti vidogo vidogo. Na Bwana Mtume alikuwa anaweza kufanya hivyo kama malengo yangekuwa hayo, lakini hakuwa na malengo hayo. Mke wake wa kwanza alikuwa Bi Khadija, alimuoa akiwa tayari ni mtu mzima na ana watoto. Tumezoea kwamba alikuwa na umri wa miaka 40, lakini huenda riwaya sahihi alikuwa na umri wa miaka 28. Ile itakavyokuwa alikuwa ni mkubwa kwa Mtume, na wengine wengi waliofuata baada ya hapo. Sasa katika malengo wanasema ya Mtume alayhi salatu wassalam kuoa idadi kubwa ya wanawake ni kuandaa idadi kubwa ya walimu wa kike, ni kuandaa idadi kubwa ya walimu wa kike. Kwa nini? Maisha ya kila mmoja wetu yana usiku na mchana, na mara nyingi usiku ni ndani, mchana nje. Na maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam tunatakiwa tuyatambue, akiwa nje anafanya nini, anafanya nini, ili tujifunze. Ndio maana Baba Kirwasha atakapokuja hapa, mzee wa mada za ndani, inawezekana kuna vitu akieleza atatoa na hadithi kwamba jamani, mume akitoka usimwache bila ya busu. Samahani Sheikh kugusia mada yako, sijajua busu limo au hamna, lakini ni mfano tu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapotoka anafanya hivyo kwa wakeze. Sasa kama isingekuwa na idadi ya wake wa kutosha, nani angetueleza hayo mambo? Sababu haya yanaelezewa na wakeze kwamba Mtume alikuwa anapokuja ndani anafanya hivi, usiku anafanya hivi, akiamka anafanya hivi, akitoka anafanya hivi. Ndio maana leo kuna simulizi nyingi unasikia an Aisha radhiallahu ta'ala anha, an Ummi Salama radhiallahu ta'ala anha. Hawa ni wake wa Mtume alayhi salatu wassalam ambao wanatusimulia maisha ya ndani ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika malengo Bwana Mtume alioa wake wengi katika malengo, si hili tu, katika malengo ni pamoja na kuandaa idadi kubwa ya walimu watakaosimulia maisha ya ndani ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba wa kike zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa na hirsi sana juu ya kujifunza elimu. Ndio maana walikuwa wanakuja mno kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakimuuliza maswali. Ya Rasulullah, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, tunafanyaje? Bwana Mtume anawajibu, rahimallahu nisaa al-ansar lam yamna'ahunna al-haya min an yatafaqahna fi ad-din. Anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, hawakuwa wanazuiwa na haya kujifunza dini yao, walikuwa wana hirsi ya kusoma, walikuwa wanapenda kusoma na walikuwa wanauliza maswali nyeti, maswali ya muhimu. Siku moja kuna mama mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akiwa yuko na Ummu Salama, akauliza swali gumu kidogo, akasema ya Rasulullah, hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat? Ewe Mtume wa Allah, je, mwanamke anatakiwa aoge atakapoota? Kuna ile ndoto Kiswahili sijui inaitwaje, ndoto nyevu eh? Ndio Baba Kilwasha, ndoto nyevu.
Mbona umefika hapo sauti yaja chini? Nyanyua sauti wakusikie.
Natafuta jina, neno sahihi.
Eh? Naona sauti yaja chini.
Nafikiri inaitwa ndoto nyevu, yaani ni ile mtu kuota anashiriki tendo la ndoa, ndoto nyevu. Kwa hiyo mwanamama anakuja kumuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat, je, mwanamke anatakiwa aoge akiota ndoto nyevu? Anaulizwa swali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ummu Salama akasema, oho, laqad afdahti nisa, umewaumbua wanawake mbele ya Mtume, swali la aibu namna hii. Bwana Mtume akasema hapana, ni swali la msingi sana. Akalijibu kwa kusema naam, idha hiya ra'at alma, anatakiwa aoge pale ambapo ataona maji, atatokwa na maji, maji atatoka nje, anatakiwa aoge. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amehimiza wanawake kujifunza na ametaja malipo makubwa kwa yule ambaye atasimamia mafunzo ya wanawake. Katika hadithi ambayo ni hadithi sahihi inayosimuliwa na Abu Burda kutoka kwa baba yake kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume, thalathatun lahum ajrani, aina tatu, kila mmoja anapata malipo mara mbili. Kuna watu wa aina tatu, kila mmoja kati ya hawa watu wa aina tatu analipwa mara mbili. Akasema wa kwanza, rajulun min ahli alkitabi, ni mtu ambaye alikuwa na imani za Kiyahudi au za Kikristo. Amana binabihi, aliyemwamini mtume wake wa zama hizo. Wa amana bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ulipomfikia ujumbe wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pia akamwamini. Akasema huyu ana malipo mara mbili, malipo ya kumwamini mtume wake huyo kama ni Musa au ni Isa, lakini baada ya kumdiriki Mtume Muhammad akamwamini pia analipwa malipo ya kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtu wa pili, qala wal abdul mamluk, na mtumwa, idha adda haqqa Allah wa haqqa mawalihi, pale anapoitekeleza haki ya Allah juu yake na haki ya wale wanaommiliki. Watatu, na ndipo tulipo, akasema alayhi salatu wassalam, wa rajulun indahu ama, mtu wa tatu ni yule ambaye anamiliki mjakazi, anamiliki kijakazi, mwanamke mtumwa. Faadabaha faahsana ta'dibaha, akamfunza adabu vizuri. Waallamaha faahsana ta'limaha, na akamfunza elimu vizuri. Thumma a'taqaha fatazawajaha, kisha akamwacha huru akamuoa akamfanya mkewe. Falahu ajrani, huyu ana malipo mara mbili, malipo ya kumfunza na malipo vile vile ya kumfanyia ndoa, bimaana kumnusuru. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Ijapokuwa ametajwa mtumwa kijakazi, lakini lengo ni kuwahimiza watu kuwafunza na binti zao, kuwafunza wake zao, lakini vile vile ni kuwajuza wanawake wenyewe kwamba katika kheri ambazo wanatakiwa wajishughulishe nazo ni pamoja na kujifunza dini yao, maadili yaliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanawake zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama tulivyoeleza, walikuwa na hirsi na pupa ya kujifunza dini yao. Anasimulia Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna an-nisaa qulna lin-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku moja wanawake waliwahi kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ghalabana alayka ar-rijalu faj'al lana yawman min nafsik, ewe Mtume wa Allah, tunaona wanaume wana nafasi kubwa sana ya kujifunza kwako, kila muda unao. Kwa hiyo faj'al lana yawman min nafsik, tunaomba na sisi ututengee siku uje kwetu utufunze. Wanamuomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam awafundishe. Kweli Bwana Mtume akaitenga siku, akawaahidi. Siku ilipofika akakutana nao, akawapa mawaidha, akawapa nasaha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukirudi katika historia, kuna wasomi wakubwa wa kike ambao walikuwa ni rejea wengi wake kwa waume. Kulikuwa na wasomi wakubwa katika masahaba wa kike na wale waliokuja baada ya masahaba, na ni wasomi ambao elimu zao zilikuwa rejea hata kwa wanaume. Mfano Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha ni zao la ilmu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ilmu ya Bi Aisha wanaonufaika ni wanawake tu, bali huenda tukasema wanaume wananufaika zaidi hivi sasa na ilmu ya Bi Aisha kuliko wanawake wenyewe. Lakini ilmu hii inatoka wapi? Inatoka kwa mwanamke. Anasema Alimamu Zuhri alayhi rahmatullahi ta'ala, akitupa tathmini ya ilmu aliyokuwa nayo Bi Aisha, Aisha ila ilmi jamii ummahati almu'minin wa ilmi jamii an-nisa lakana ilmu Aisha afdalahu. Lau ilmu ya Bi Aisha ingechukuliwa ikakusanywa na ilmu za wake wengine wa Mtume, bali ilinganishwe na ilmu za wanawake wote wa duniani, basi ilmu ya Bi Aisha ingekuwa ndiyo ilmu bora. Wanasema masahaba radhiallahu ta'ala anhum, tulikuwa tunapata utata katika masala fulani, lakini tukienda kwa Bi Aisha anatujibu na tunaelewa. Tukienda kwa Bi Aisha tunamuuliza, anatujibu na tunaridhika kwa kuwa anatujibu kwa dalili. Hii kama kuna kitu tunajifunza ni kujifunza umuhimu wa mwanamke kujifunza dini yake. Sasa ilmu atakayokuwa nayo inasaidiaje kuujenga umma? Tunarudi pale tulipoanzia. Kwanza atawalea vizuri watoto wake, na ndipo ambapo tunaanza kuujenga umma. Lakini huenda pia akawa ni msaada kwa mume wake. Hivi mnajua kuna baadhi ya nyumba, Allah aendelee kuzitunza nyumba hizo, mwanamke ndiyo kiranja anayemkemea mwanamme. Kuna wanaume wavivu hawataki kuamka salatul fajr, wanawake ndio wanapambana, mara nyingine hata kuwamwagia waume zao maji baridi, na hakuna shida katika hilo, umwagie. Kama hataki kuamka, mwagie maji baridi. Na wanaume wengine jinsi walivyochupa mipaka katika ujinga, wanaweza kuwapiga biti wanawake kama hawa, kwamba mke wangu, kama unataka kurudi kwenu, wewe ng'ang'ania kuniamsha salatul fajr, muamshe tu, akikuacha hiyo ndio kheri yako. Watapatikana waheri ambao watakuoa. Kwa hiyo wapo wanawake masha Allah ndio wanaowakumbusha waume zao, nifuka muda wa sala kaswali, mume wangu unafanya hiki ni haramu, unamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanamke wa aina hii ambaye anatoa miongozo mpaka kwa mumewe, hii jamani, inatokea bahati mbaya? Hapana, haya ni maandalizi. Mwanamke amefunzwa akafunzika, ameandaliwa akaandalika. Kwa hiyo na nyinyi kina mama mnayo nafasi ya kuendelea kujifunza, lakini vile vile msimame kidedea, watoto wenu wasome, hususan wa kike.
Watoto wa kiume tumezoea kusomeshwa masomo ya aina yote ya mazingira na masomo ya dini, lakini kwa watoto wa kike kidogo kuna khiana inafanyika. Kwa hiyo mama, unatakiwa usimame kidedea kwamba mwanangu huyu lazima nimfunze ili baadaye aje awe mke bora, lakini vile vile awe mama bora. Wanaume sijui wamerogwa na nani. Leo ukikuta mwanamume ambaye tabia zake ni mbaya, gredi ya mwisho, anapotaka kuoa anasema natafuta mwanamke mwenye dini kidogo. Wewe dini uipeleke wapi? Dini yenyewe mwenyewe huna. Sema ni dini ndio kidogo wana nafuu, watatulia. Sasa kama mimi muhuni nioe muhuni mwenzangu, kuna nyumba hapo. Kwa hiyo mpaka wahuni wanatafuta wanawake wenye dini. Tunayo madrasa hii hapa nje, Mahad ibn Umar, na katika wanafunzi wanaosoma ni wanafunzi wa kike. Haipiti wiki hajaja mtu, jamani ustazi, nikapata mchumba. Tunawakatalia kwamba hapa tuna wanafunzi hatuna wachumba, mkitaka wachumba nendeni kwa wazazi wao. Lakini kweli anaweza akaja mtu mpaka unastaajabu, wewe umekosa sehemu ya kutafuta mchumba unakuja hapa hapa, ujue wanasoma dini, alafu wewe unaonekana huna dini. Anasema la ustazi, lakini huku ndo kwenye wake wazuri waliotulia wenye adabu zao. Kwa hiyo hata soko la ndoa linaonekana limehamia kwa wale wenye maadili ya dini, waliojifunza dini, waliostaarabika na kuelimika. Huko utapata mke bora, huko utapata mume, mama bora, utapata mwanamke ambaye anajitambua. Hizi stara mlizojistiri sidhani kama imetokea bahati mbaya. Mmejifunza mkajua umuhimu wa stara, mkaridhia hizi stara, na nataraji mnavaa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tunamuomba asiwanyime jazaa. Tunajua kuna changamoto, mara nyingine maneno mabaya, inawezekana mara nyingine hali ya hewa, jua kali, unaungulia ndani kwa ndani, lakini bora uungue kwa joto kuliko kwenda kuunguzwa na moto wa siku ya Kiyama. Qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun, moto wa jahannam ni mkali mno na mvuke wake ni wenye kuchoma sana. Almar'atu wataallum. Kwa hiyo mwanamke, ili uwe mwanamke shupavu, superwoman, mwanamke uliyekamilika, ni lazima vile vile uwekeze katika kujifunza dini yako. Wallahi sisi hatuna thamani kama hatuijui dini, na huenda tukaishi maisha ya kinyama, maisha ambayo hayana ustaarabu. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, wanawake ambao hawana dini hawana staha, na staha wataipata wapi kama Mola wao hawamjui, kama mtume wao hawamjui, kama dini yao hawaijui? Cha thamani kwao ni maisha ya dunia. Kwa hiyo mwanamke yuko tayari kufanya chochote madamu atamilikishwa dunia mkononi mwake. Na wanawake wa sampuli hii wanatumika vibaya na ulimwengu. Leo angalieni mfano tu katika matangazo. Ili tangazo livutie, lazima iwekwe picha ya mwanamke, si ambaye amevaa kama mlivyovaa, ambaye anaonekana kila sehemu ya mwili wake. Yaani mpaka mara nyingine unajiuliza, tangazo la sabuni itawekwa picha ya mwanamke, kitovu wazi, mapaja wazi, mabega wazi. Sabuni yenyewe ya kufulia, sio ya kuogea. Alafu mbele kuna taulo. Sasa hapa tuangalie mwanamke au tuangalie hii taulo? Wenye macho tutaangalia kile cha kutazamwa. Taulo tunazo nyumbani. Kwa hiyo watu watamwangalia nani? Mwanamke. Mfano napenda kusema sana, dawa hizi za meno. Jamani, wenye meno meupe ni nyinyi tu, sisi hatuna meno meupe, eh? Lakini utakuta kuna picha ya mwanamke pale, kinywa wazi, ameweka hivi mswaki. Na wanawake wenyewe kwao hizi wanaita nini? Wanaita fursa. Si fursa, huku ni kuendelea kumdhalilisha mwanamke. Mwanamke anawekwa wazi kwenye mabango, kwenye matangazo, na yeye kwake anaona ni fakhri. Na siku hizi wanawake mmechachamaa, Allah waongoze, haki sawa 50 kwa 50. Mnaiweza kweli 50 kwa 50? Au mnamtania Muumba? Walaisa dhakaru kal untha, haijawahi kutokea sawa na mwanamume, haitawahi kutokea, haijawahi na wala haitawahi ila yaumil qiyama. Uswahilini niwape mfano mmoja mgumu.
Ilitokea mwanamke naye kaja juu, wewe haki sawa, mimi na wewe hivi na hivi. Basi yule bwana akamwambia sawa, tunaanza kupanga zamu, kila mtu atakuwa na siku yake hapa. Anaamka, anapiga deki, anafua, anaandaa chakula siku moja moja, eh? Mwanamume akasema mimi nitaanza zamu kesho. Basi kesho ilipofika mwanamume akaamka, akapiga deki, akaingia jikoni, akaandaa chai, kila kitu, akaenda kumwamsha mkewe, mke wangu tayari. Basi mke kapiga tu mswaki, kaja kunywa chai, karudi kulala tena anachati. Mume kaingia jikoni mchana, kapika, kamaliza. Usiku kapika, kamaliza. Usiku umefika, wamelala. Siku ya pili zamu ya mwanamke. Mwanamke kweli kaamka, kapiga deki, kabandika maji ya chai jikoni, akaja kumwamsha mumewe, anaomba hela ya sukari na majani. Akamwambia, jana mimi nilikuomba hela ya sukari na majani. Jana ilikuwa zamu yangu, niliitendea haki zamu yangu. Kwa hiyo wewe pambana utafute sukari na majani. Ikafeli kuanzia asubuhi kwenye sukari na majani. Inawezekana wapo wenye uwezo wa sukari na majani, lakini mtafika sehemu lazima mtaachana. Walaisa dhakaru kaluntha. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa aitambue nafasi yake, autambue utu wake, aitambue heshima yake. Muda unatukimbiza sana. Kipengele cha pili, almar'atu wad-da'wa. Baada ya kuwa tayari mwanamke amejifunza, kinachofuata ni kusimama nafasi yake katika kulingania. Hapa anakwenda kuitengeneza jamii inayojitambua, hususan ya wanawake wenzake. Kuna vitu sisi wanaume, yani tufanye tutakavyofanya, hatuwezi kuwakinaisha, hatuwezi kuwakinaisha, lakini mkivipata kutoka kwa wanawake wenzenu mtaelewana vizuri sana. Inawezekana mwanamume akizungumza atazungumza juu juu, sababu ni vitu vya ndani, ni vitu vya staha, lakini wanapokuwa wanawake wao kwa wao wataeleweshana, waelewane. Sasa lazima wapatikane wanawake ambao wasomi watakaokwenda kutatua changamoto za wanawake wenzao. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, akaja mwanamama mmoja kumuuliza swali Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Akamwambia, ya Rasulullah, nimemaliza ada yangu ya mwezi, naomba unielekeze. Bwana Mtume akamwambia, chukua pamba itie manukato, alafu jitahirishe. Yule mwanamke hakuelewa kwa kweli. Akamwambia, ya Rasulullah, tayari pamba ninayo, nimeitia manukato, naifanyaje hii pamba ili nijitahirishe? Bwana Mtume akarudia yale yale, chukua pamba itie manukato, jitahirishe. Sasa huko mbele anashindwa kueleza kwamba hii pamba ifanye hivi, ifanye hivi, ipite hapa, ipite pale, magumu kidogo. Bi Aisha yuko karibu hapo. Huyu mama akarudia swali mara ya tatu, Bwana Mtume anamwambia vile vile, chukua pamba itie manukato, jitahirishe. Bi Aisha alipoona haelewi, akamshika mkono akamvuta pembeni, Akaambia fanya 1 2 3 4 5. Kweli akaelewa, kesi ikawa imeisha. Kwa hiyo vitu mfano wa hivi, mara nyingine mwanamke anapata ugumu kuviulizia kwa mwanamme, na mwanamme anaweza akachukua muda sana kumwelewa, lakini akiwa anayemuomba fatwa na ilmu ni mwanamke mwenzake, inawezekana akianza tu anajua huyu anaenda wapi, anampa jibu. Leo sisi wanaume tukiulizwa, mara nyingine lazima tuulize ndio tuelewe. Shekhe, kuna damu sijui moja moja nasumbuliwa wiki, damu haikati. Atakuuliza damu hiyo nzito nyepesi, rangi yake ikoje ikoje, inatoka kwa wingi au matone matone. Lakini mwanamke mwenzako ukimweleza kama anayajua haya na amesoma, basi anajua ni damu ya aina gani, atakupa jibu la aina gani. Kwa hiyo baada ya mwanamke kujifunza, anaingia katika ulingo wa kulingania. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Aya hii ni tangazo kwamba hata wanawake nao wamo katika ulingo wa da'wa. Walmu'minuna walmu'minatu, waumini wa kiume na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni mawalii, watetezi, marafiki wa wengine, baadhi kwa baadhi ni marafiki. Bimaana waumini ni kitu kimoja, innamal mu'minuna ikhwa. Shughuli yao kubwa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, Wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Kazi ya da'wa ni kazi ambayo tumeachiwa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ujumla wetu. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kwa hiyo kama ambavyo wanaume wana wajibu wa da'wa, wanawake vile vile wana wajibu wa da'wa, kulingania na kuwafunza wenzao kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nirudi nyuma kidogo, nilieleza kwamba hivi sasa unaposoma hadithi, yani kwenye hadithi 10, 20, ni ngumu kukosa hadithi ambayo imepokelewa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bali Bi Aisha kwa mfano mzuri ni katika top 10 ya masahaba ambao wamepokea hadithi zaidi ya 1000. Kuna masahaba kama 7 hivi wanasema hawa wamevunja rekodi katika hadithi zilizopokelewa kutoka kwa Allah. Kama hawapo wapite alipopita Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, amewashinda wanaume wengi sana. Jamani, hadithi 2210 sio kipande kidogo, ni kipande kirefu. Kwa hiyo Bi Aisha mchango wake radhiallahu ta'ala anha katika da'wa unaonekana. Leo mambo mingi tunajifunza kutoka kwenye riwaya zilizopokelewa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Hii inaonyesha nafasi ya mwanamke katika da'wa ni nafasi kubwa, na kuna majalat, kuna nyanja ambazo zinamfaa mwanamke tu, mwanamume akiingia hapo anaharibu. Kwa hiyo wanawake, endeleeni kujifunza kwa kasi ili mkarekebishe yale ambayo yamo katika safu zenu, na nyinyi mnayaona zaidi, mnayajua zaidi kuliko watu wengine. Allah aendelee kuwapa nguvu wale ambao wameanzisha madaris, wakatoa nafasi vile vile kwa kina mama na kwa wanawake, ili wajifunze, waijue dini yao na wawe mabalozi kwa wanawake wengine kwenda kuwafundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie na kipengele cha mwisho, almar'atu waljihad. Wanawake ilifika mpaka kushiriki kwenye vita. Taban mwanamke kushiriki kwenye vita halazimishwi kufanya hivyo, hana wajibu huo kama mwanamme. Lakini wanawake kwa kuwa hawakutaka kukaa nyuma, misafara ya vita inapotoka na wao wanatoka, na walikuwa na kazi zao maalum, walikuwa na kazi zao maalum, na mara nyingine inapobidi kumtwanga adui walikuwa wanafanya. Kuna kisa mashuhuri sana cha Bi Safiya binti Abdul Muttalib, shangazi yake Mtume huyo, Safiya bintu Abdul Muttalib. Katika vita fulani na yeye aliwahi kushiriki, na ilikuwa kubwa ambalo wanawake wanakwenda ili walifanye katika vita ni kama anavyoeleza Ummu Atiya radhiallahu ta'ala anha. Yeye anasema ghazawtu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam 7 ghazawat akhlufuhum fi rihalihim wa asna'u lahum at-ta'am wa udawi al-jarha wa aqumu ala al-marda. Anasema nimeshiriki vita 7 na Mtume alayhi salatu wassalam. Shughuli yangu kubwa ilikuwa ni kusimamia kempu na kutengeneza chakula kwa ajili ya wanajeshi, lakini wale majeraha tunawatibu walau huduma ya kwanza, na wagonjwa vile vile tunawasimamia kwenye matibabu yao. Kwa hiyo ilikuwa si aghlabu kuingia kwenye uga wa mapambano, wao walikuwa wanabaki nyuma kwenye mahema kwa ajili ya kuandaa vyakula, majeraha wale wanawapa huduma za awali, na wagonjwa vile vile wanawatafutia dawa. Lakini inapobidi kupambana na adui hakuna namna, pia walikuwa wanafanya hivyo. Sasa turudi kwa Bi Safiya radhiallahu ta'ala anha, walikuwa katika vita fulani kwenye mahema kwa ajili ya kufanya hizi shughuli zao za kawaida. Mara wakaona adui mmoja anatembea karibu na hema hilo la kina mama. Bi Safiya akamuona, na kwa bahati kwenye hili hema kulikuwa na sahaba mmoja wa kiume ambaye ni Hassan ibn Thabit, mshairi mkubwa maarufu huyu. Bi Safiya akamwambia Hassan, Hassan, unaona jamaa anapita pita hapa karibu, chukua hata gongo au panga ukamshughulikie, ni mmoja tu huyu. Hassan wanasema yeye na vita alikuwa hawaelewani kabisa, Lugha nyepesi japo sio ya matusi, alikuwa muoga. Yeye alikuwa kwa ulimi mashaallah yuko vizuri, na Bwana Mtume alikuwa anamtumia kwenye mashairi akimwambia wahujumu maadui kwa mashairi. Kweli anatoa mashairi makali yanawarudisha nyuma maadui, kwa sababu Waarabu walikuwa wanaathirika sana na mashairi, wanaweza wakahamasika au wanaweza wakadhoofika kupitia mashairi. Kwa hiyo Hassan ibn Thabit alipoambiwa na Bi Safia nenda kamshambulie, Hassan akamwambia Bi Safia, yaghfiru Allahu laki ya binta Abdul Muttalib, wallahi qad arafti ma ana bisahibi. Bi Safia, mama, Allah akusamehe, wewe unajua kabisa mimi na vita wapi na wapi mamangu. Hata mtu mmoja anaogopa kwenda kumshambulia, anaambia mimi na vita hatuelewani kabisa, tusubiri tu kadari ya Allah, lakini yule kumshambulia siwezi. Bi Safia alichofanya yeye mwenyewe akachukua gongo akamnyatia yule bwana kwa nyuma, akampiga na yule bwana chini, kapoteza fahamu. Akaambia Hasani, chukua kisu kamalizie, kata shingo. Hasani akasema inawezekana hajafa vizuri yule, nimekwenda na kisu akanishika akaniua mimi, ngoja kwanza ipite kama robo saa tuone katulia, ndio tunaweza kufanya hayo mengine. Kwa hiyo wanawake hata katika uwanja wa jihad walikuwa na wao wanashiriki kwa namna yao kuonyesha kwamba nafasi yao ni kubwa katika kujenga umma na jamii na taifa la Kiislamu. Nimalizie na simulizi ya Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, kipenzi hiki au kipenzi huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika katika wanawake ambao Bwana Mtume aliwahi kuwapenda, hakuna aliyewahi kumpenda zaidi ya alivyompenda Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Pamoja na kuwa katika wale waliokuwa hai kipindi fulani aliwahi kuelezwa, nani unampenda sana? Akasema Bi Aisha. Wakati huo Bi Khadija ameshafariki, lakini katika hali ya kawaida number 1 alikuwa Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Mpaka Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, sijawahi kumuonea wivu mwanamke yeyote katika wake wa Mtume kushinda nilivyomuonea wivu Bi Khadija, na sijawahi kumuona. Yani Bi Aisha anaolewa na Mtume, Bi Khadija alishafariki, lakini Bi Aisha anasema wivu wangu kwa Khadija haukuwa wa kawaida. Kwa nini? Anasema kila saa tukikaa Mtume mara kamtaja Khadija, kitu kidogo, oh Khadija, nini Khadija? Nikamwambia ya Rasulullah, huyu alikuwa ni kikongwe tu, na tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mbadala ulio bora, amekupa mimi binti mdogo, lakini wewe kila saa unakitaja kile kibibi. Maneno anaambiwa Mtume haya, mambo ya ukewenza kidogo yana shughuli zake. Hata Bwana Mtume naye alikuwa anapitia changamoto. Bwana Mtume akasema la la la, hapana, ma abdalani Allahu khairan minha, bado Allah hajanipa mbadala ulio bora kushinda Bi Khadija. Akamtajia mambo ambayo alifanyiwa na Bi Khadija. Akamwambia Bi Khadija amenisadikisha wakati ambao watu wamenikadhibisha. Bi Khadija ameniliwaza kwa mali yake wakati ambao watu walininyima mali zao. Watoto ambao sijapata kwa mke mwingine yoyote. Bi Khadija amenizalia watoto ambao sijapata kwa mke mwingine yoyote. Kumbe watoto pia ni siri ya kutengeneza upendo kati ya wanandoa wawili. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni mwanamke mwenye upendo kwa mume na mwanamke anayezaa. Sababu kwenye ndoa panapokuwa na watoto ni moja kati ya vitu viwili kitakachofanya ndoa idumu. Ima ni mapenzi ya baba kwa watoto yatamfanya mama abaki, au mapenzi ya baba kwa mama kwa kuwa amezaa naye watoto yatamfanya mama vile vile abaki. Na ndoa ambazo hazina watoto ni rahisi mno kuvunjika. Kweli au sio kweli? Ijapokuwa watoto ni majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye ambaye anamruzuku watoto amtakaye na asiyemtaka anamnyima watoto. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau adh-dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima.
Hata ugumba ni kwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitoke tukadhania mada ya Baba Kirwasha. Tulikuwa hapa kwamba wakati ambao watu walininyima mali zao, na hii ni aina ya jihad. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Mwenye mali na nafsi akaweza kutumia vyote hewallah, lakini yule ambaye nafsi yake labda haijafikia huko, anayo mali anaweza kutoa kwa ajili ya Allah, akitoa hiyo pia ni jihad. Kwa hiyo Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha ni katika wanawake ambao waliacha mifano bora ya kuigwa katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali yake ilitumika katika kumsapoti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na da'wa ili iweze kwenda mbele, Uislamu ili uweze kwenda mbele katika mahitajio makubwa ni pamoja na fedha, ni pamoja na pesa. Kwa hiyo wanawake ambao Allah kawajalia uwezo, hebu wamuige Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, mpaka Mtume kafika kutangaza kwamba Bi Khadija alinipa mali yake wakati ambao watu walininyima. Bali mali ya Bi Khadija yani miujiza kidogo. Mnajua Bi Khadija ndiye aliyemzimikia Mtume kwa lugha. Mtume wala hakuwa na habari, kwanza hakuwa anafikiria. Bi Khadija ni mwanamke mwenye senti zake alikuwa, alafu mzuri, wanaume wanapigana vikumbo, wenye hela zao anawakataa. Ikatokea Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akapata tenda kwenye msafara mmoja wa kibiashara, akatoka na mtumishi mmoja wa Bi Khadija. Na Bi Khadija alifanya makusudi kwa sababu alikuwa anatafuta mume bora, sio mume aliyenazo, mume bora. Kwa hiyo alisikia sifa za Mtume as-Sadiqul Amin, akaona amtie kwenye biashara ili aone kweli uaminifu wake upo. Kweli Bwana Mtume alifanya vizuri. Msafara wa kibiashara umerudi, mali ikakabidhiwa kwa Bi Khadija kwa faida kubwa. Bwana Mtume tenda kamaliza, anaendelea na maisha yake. Kumbe huku bwana anapigiwa mahesabu. Bi Khadija akamtuma mwanamke mmoja kuposa. Sawa sawa, Mtume anaposwa. Yule mama amepeleka taarifa kwamba jamani, kuna 1 2 3 4 5 inawezekana. Kikao cha familia kikakaa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, bana, kumeletwa posa, bwana mdogo, vipi utaweza? Akasema hamna shida, lakini hata hela ya mahari mimi sina, hata hela ya mahari sina. Kuoa sio shida, lakini hata hela ya mahari sina. Habari zikafika kwa Bi Khadija kwamba Muhammad amekubali, lakini changamoto hana senti. Bi Khadija akasema hamna shida, mimi hela ya mahari nitatoa, hela ya mahari nitatoa. Kwa hiyo kuna fungu akalitenga likaenda kwenye familia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, wakapokea wakamiliki, alafu ikatolewa kama mahari. Kwa hiyo angalia mali ya Bi Khadija ilivyofanya kazi kuanzia mahari, kuanzia mahari kabla Mtume hajatumilizwa, ilianza kutumika kwenye pesa ya Bi Khadija, na baada ya kutumilizwa usiulize. Kwa hiyo alikuwa anamuenzi Rasulullah kwa nafsi yake na kwa mali yake. Bwana Mtume alipata utulivu wa ajabu kwa Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Wanasema mpaka hakuwa anafikiria kuongeza mke wa pili, wallahu aalam, Sababu alikuwa anafikiria mke wa pili wa nini? Kwa mfano, na baadhi ya wanawake wamefanya hii ni sunna, wanapoambiwa na waume zao nataka niongeze mke wa pili, wanasema mpaka afe Bi Khadija. Yani kama yeye wa kwanza anasema mpaka nife mimi. Si hata Mtume hajaongeza alipokuwa na Bi Khadija mpaka alipokufa Bi Khadija. Lakini je, mapenzi yako kwa mumeo ni kama mapenzi ya Bi Khadija kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Majibu mnayo wenyewe. Lakini inawezekana waume zenu wanapokwama na wewe unakaa akiba, umevuta kwenye kikoba, mke wangu leo hali tete, unaambia mimi pia hali tete, pambana na hali yako wewe, si umejifanya unaweza. Alafu wewe mke wa pili, mke wa pili, utaweza mke wa pili wewe kwa staili hii? Na kuna hela za kikoba anazo huku ndani. Lakini kweli mwanamke yuko radhi watu washinde njaa. Nini sio jukumu lake? Kweli sio jukumu lako, lakini mahaba yanatengeneza baadhi ya vitu Mnakuwa na ushirikiano. Sasa niambie, mumeo ambao unambania, siku akipata mama mjini hapa ana fedha zake, kwa nini asiongeze mke wa pili? Anaachaje kwa mfano? Lakini kama anapopata tabu uko naye mkono kwa mkono, hata akitaka kuongeza, yani anakufikiria Kwanza mke wangu huyu ananiunga mkono, ananisaidia. Japo wenyewe mnasema akili za wanaume, msaidie utakavyomsaidia, lakini pressure zikipanda yeye anaongeza wala hajali. Lakini kuna ule binadamu anafikiria, jamani, mke wangu jinsi anavyonipenda. Hapo atakuwa anikuheshimu, hataki kukuumiza. Utakuja kujua baadaye kuna watoto wawili watatu, mtakaa vikao vya suluhu, mtazungumza, yataisha, mtazoeana. Haya ni machache katika mengi ambayo yanaonyesha nafasi ya mwanamke katika kujenga na kuupeleka mbele Uislamu. Hapa kama mtaniruhusu, naomba niwe nimefikia tamati kwa muda niliozungumza, na mashehe wapo wa kutosha hapa, nao watakuja kuongeza zaidi na zaidi. Almuhimu ni kwamba mpaka tunatoka katika kikao hiki, angalau mtu utakuwa umebeba moja au mbili, kitu ambacho kitakwenda kukusaidia katika maisha yako ya ndoa, maisha yako ya malezi na maisha yako ya dini kwa ujumla. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'am ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.